Ukizidi kuipa serikali tumbo joto, Seneta mteule Miraji Abdullahi ametaja matakwa ya madaktari kama yasiyoweza kutekelezwa. Aidha, seneta huyo amelaumu serikali iliyopita kwa mgomo sasa kwa madaktari akisema ilitilia saini makubaliano ambayo haiwezi kutekeleza katika hali ya uchumi wa sasa. Ameomba madaktari kurejea kazini na kuipa serikali ya Rais William Ruto muda wa kuangazia malalamishi yao.
Kando na kuwa mimi ni kiongozi, tunatatizika sana na masuala ya madaktari kutokuwa katika sehemu zao za kazi, ikifahamika ya kwamba wananchi ndio wanaoumia. Jumla ya kuwa serikali imejaribu kuweka vikao endelevu ambavyo bado vinaendelea hata vimesimamishwa, ni kwa sababu katika mazungumzo kuna kukubaliana na kutokukubaliana. Nazungumza kwa unyenyekevu kwa wananchi wa taifa la Kenya. Tunapokuwa tunajadiliana kuhusu masuala fulani, tuwezeni kubaki katika mazungumzo hayo. Tuacheni kunyoshea vidole viongozi, haswa viongozi wa kike. Waziri Nakhumicha ameng'ang'ana, na mimi nataka leo nizungumze moja kwa moja na wananchi wa Kenya. Je, ni kitu gani ambacho Nakhumicha amewakosea madaktari? Kwa sababu hata yale masuala ya CBA ambayo tunaizungumzia ni masuala ambayo yalisajiliwa na yakakubaliwa, ni makubaliano ya serikali iliyopita. Tufahamuni ya kwamba serikali ni taasisi endelevu. Wewe unachukua kijiti pale ambapo mwingine amewacha. Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anafanya siasa, na kwa sababu alikuwa anataka kurudi kwa kiti, alikubaliana kwa jambo ambalo alijua fika haliwezi kufanyika. Wanyenyekea madaktari wetu, muregee tu kazini, tukizungumza vile tutatatua haya. Hata rais amezungumza, na mimi napenda William Samoei Ruto rais wetu, kwa sababu hajui kuuma uma maneno, hasemi urongo. Amesema kile ambacho kiko kwa hiyo CBA hakitawezekana kufanyika kwa wakati huu, kwa sababu ni wakati ambapo tumepata serikali ikiwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa tunazungumzia masuala ya mgomo wa madaktari, tuzungumzie yale ambayo yataleta natija na suluhu ya kudumu. Tuache kuingililia waziri, tuache kumwingilia kwa sababu ni mtoto wa kike. Mimi nina imani waziri wakishirikiana na wabunge ambao ndo wana allocate pesa katika ministry pamoja na baraza la mawaziri wote, ikiwa kuna uwezekano wa madaktari kuongezewa pesa zile wanataka, basi na iwe hivyo.
Naam, taarifa yake Miraji inatupeleka kwenye mapumziko ya kwanza ya taarifa zetu.